Miongoni mwa watu ambao wamefika katika uzinduzi wa Siki ni Brother Tunda. Inakuwaje mshua?
Poa, vipi?
Kama kawa.
Barida?
Kama kawaida, long time mzee.
Eh, kweli.
True Love kwako imeleta kitu gani kipya kwanza?
Ya, mapokeo mazuri, yes, nimeenjoy.
Kwenye audio tuliona featuring Mo Dejin. Kwenye video ile neno featuring Mo Dejin haipo tena. Reason ni ipi?
Yeah, support tu kwa sababu mtu anaweza kashiriki kwenye nyimbo ya mtu kwa namna moja au nyingine. Support ya Mo katika muziki wangu ni support kubwa sana ambayo mimi nimeona fadhila zake ni kumwandika. Kwa hiyo nimeona ni kitu kikubwa na nimekifanya kwa sababu kumpa heshima Mo, kwa sababu Mo ni mtu ambaye amenisupport katika True Love na ngoma ambayo naona impact yake baada ya yeye kufanya kile kitu.
Okay, pengine watu walitegemea kuona ile caption bana featuring Mo, tungesikia sauti hata ya Mo hata akicheka basi. Lakini ikawa empty mshua.
Hamna attention kuna zitaka kama zile nimezipata na amefanya nyimbo imekuwa kubwa zaidi na nimeshukuru.
Ile ngoma alimtumia before kabla hajatoka?
Hapana, yani kile kipande yani sijui amekitoa wapi. Inaonekana ni mshirika wa TikTok pia.
Eh.
Yeah.
Big time, big time. Sasa hivi unavyoona mziki unavyoenda, TundaMan ulitoka kipindi cha katikati, siwezi kusema kama wrong time sana wala kizazi sana.
Yeah.
Kwa hili duara la mziki linavyoenda sasa hivi, unafikiri mziki unaelekea wapi?
Yeah, mziki unaenda sehemu nzuri tu. Mziki ni biashara kubwa, lakini kitu kikubwa ni kwamba tunafanya sound moja, yani tunafanya mziki mmoja watu wote. Kwa hiyo kitu kibaya, yani kila mtu afanye sound sikio la msikilizaji lisikie kila test ya mziki. Amsikie Tunda kwenye sweet reggae, amsikie huyu katika kitu kingine, amsikie katika kitu kingine, ili mziki tufike mbali zaidi, mbali zaidi.
Okay, big time, big time. Wakati mnafanya mziki kulikuwa kuna kiki, lakini sio kubwa za sasa hivi.
Ilikuwa hamna kabisa.
Hamna kabisa kiki. Kwani hizi kiki wadogo zenu ambao mmewachia game, unafikiri zinanyanyua kimziki au kama zinazingua kwenye mziki hivi?
Kitu kimoja, zamani tulikuwa tunafanya mziki mzuri, biashara ya mziki ilikuwa ndogo. This time biashara ya mziki imekuwa kubwa, wanamziki wazuri wamekuwa wachache. Kwa hiyo watu wengi wanaingia katika mziki ili kufanya biashara ya mziki. Kwa hiyo ili mziki wake uonekane kama mziki wake ni bora, kwa hiyo ana vitu vingine anaviongeza. Kwa sababu mziki wake hauna ubora huo, kwa hiyo anaongeza vitu vingine ili awe bora. Kwa hiyo kwake yeye kila mtu ana timing yake. Mimi nimetoa True Love, sina kiki, sina chochote. Lakini ndio system ambayo nimejipangia. Kuna mtu mwingine amepanga hivyo. Lakini mziki na kiki ni vitu vingine viwili tofauti.
Akitokea shabiki anasema kwamba TundaMan amepotea, wewe unamjibu vipi?
Sawa, maoni yake. Simjibu kitu. Amwambia sawa.
So nice, big time. Tumeona wasanii sasa hivi akiandaa EP zao lakini album. Tunda vipi mshua? Kwenye album na EP.
Ya nitafanya. Ya system hiyo manager ataongelea hilo swala.
Tunaenda South Africa kuandaa album yetu.
Hapa hapa Bongo. Yes, kwa sababu kuna watu mziki, kuna washabiki wangu ambao mziki wameumiss. Kwa hiyo nitafanya hapa hapa. Hata nitaenda mikoani tu, Mwanza, Shinyanga, Dodoma.
Hivi tutegemee TundaMan siku moja naye atakuwa na chawa ambaye anamzungumzia.
Kivipi yani sijakuelewa?
Yaani utakuwa na chawa wako ambaye anakuzungumzia.
Chawa ni nini yani sielewi.
Chawa kama mtu ambaye anakuzungumzia na kwa upande wako, yani anazungumza kila jambo kuhusu.
Kwa hiyo ukinizungumzia wewe chawa,
Sio style ya kisasa ambayo tunaweka siku hizi.
hamna mimi anizungumzia mtu yoyote. Kwa hiyo sihitaji mtu ambaye si chawa kunizungumzia, sitaki hilo swala. Yeah, man.
Kuna baadhi ya watu wanakuweka kwamba TundaMan ni mshikaji mkubwa sana na ALIKIBA na hana ukaribu na wasanii kama HARMONIZE na Diamond.
Yes.
Ni kweli mshua?
Mimi wote hao ni wadogo zangu. Mimi ALIKIBA ni ndugu yangu kabisa.
Lakini kama ukaribu upo sana kwa Ali,
ALIKIBA ni mshikaji wangu ambaye tangu tuimbe muziki ni mshikaji wangu mpaka sasa hivi tunaimba muziki, mpaka tunahamia makazi ambayo yuko pamoja. Ni mshikaji wangu ambaye nje ya muziki ni mshikaji wangu ambaye tunadili na vitu vingine ambavyo nje ya muziki. Hawa watu wengine ni wadogo zangu tu ambao kwenye muziki wamekuja, nimewakuta, wamenikuta na nawasupport katika muziki. Yes.
na respect wanakupa kama ambayo unahitajika kupewa.
Kwenye kusala kupewa heshima, kila mtu ana kipimo chake, ana ukubwa wake. Mimi ninavyokupa wewe, unavyonipa mimi heshima tofauti na huyu, tofauti na huyu. Kwa hiyo kila mtu ananipa heshima kwa ukubwa wake. Yes.
Okay. TundaMan, utimu katika game ya Bongo Flava au sio? Kipindi chenu kwa hakuna utimu, kwa mna support muziki mzuri au sio? Sasa hivi kuna utimu katika game ya muziki wa Bongo Flava kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram na nini na nini. Unafikiri utimu katika game ya Bongo Flava unaongeza game au unaua game ya Bongo Flava?
Ya utimu ndio unafanya mpaka sasa hivi watu wapo katika award kubwa, lakini hatuwazungumzii. Au wanaanza kupigiwa kampeni. Vitu hivyo ni kwa sababu ya utimu tu. Kwa kitu kikubwa ni kwamba tuwe watu wote ni timu muziki mzuri tu.
Mashabiki wasigawe watu kutokana na hizo timu zao, wao wanapenda muziki mzuri. Muziki mzuri anasupport mtu yoyote. Yeah, man.
Okay, TUNDAMAN umepata nafasi ya kwenye Seek After Party, au sio? Na tunafahamu kwamba ni moja kati ya platform ambazo zinajihusisha na kuuza sanaa, kazi za sanaa, au sio, kwa wasanii kama muziki, filamu na documentary.
Yes.
Tutegemee kwa TUNDAMAN kwamba tutashuhudia kazi zake katika platform ya Seek?
Yeah, tegemea lolote. Yeah.
Na imekaje hivi kwa upande wako?
Atazungumzia meneja. Kitu kikubwa ni kwamba tunafanya sound moja, yani tunafanya muziki mmoja watu wote. Kwa hiyo kitu kibaya, yani kila mtu afanye sound sikio la msikilizaji lisikie kila test ya muziki. Amsikie Tunda kwenye sweet reggae, amsikie huyu katika kitu kingine, amsikie katika kitu kingine. Ili muziki tufike mbali zaidi, mbali zaidi.
Okay, big time, big time. Wakati mnafanya mziki kulikuwa kuna kiki lakini sio kubwa za sasa hivi.
Ilikuwa hamna kabisa.
Hamna kabisa kiki. Kwani hizi kiki wadogo zenu ambao mmewachia game, unafikiri zinanyanyua kimziki au kama zinazingua kwenye mziki hivi?
Kitu kimoja, zamani tulikuwa tunafanya muziki mzuri, biashara ya muziki ilikuwa ndogo. This time biashara ya muziki imekuwa kubwa, wanamuziki wazuri wamekuwa wachache. Kwa hiyo watu wengi wanaingia katika muziki ili kufanya biashara ya muziki. Kwa hiyo ili muziki wake uonekane kama muziki wake ni bora, kwa hiyo ana vitu vingine anaviongeza. Kwa sababu muziki wake hauna ubora huo, kwa hiyo anaongeza vitu vingine ili awe bora. Kwa hiyo kwake yeye kila mtu ana timing yake. Mimi ni mtu wa true love, sina kiki, sina chochote. Lakini ndio system ambayo nimejipangia. Kuna mtu mwingine amepanga hivyo. Lakini muziki na kiki ni vitu vingine viwili tofauti.
Akitokea shabiki anasema kwamba TUNDAMAN amepotea, wewe unamjibu vipi?
Sawa, maoni yake. Simjibu kitu. Amwambia sawa.
So na big time. Tumeona wasanii sasa hivi wakiandaa EP zao lakini album. Tunda vipi mshua? Kwenye album na EP.
Ya nitafanya. Ya system hiyo manager ataongelea hilo swala.
Tunaenda South Africa kuandaa album yetu.
Hapa hapa Bongo. Yes, kwa sababu kuna watu muziki, kuna washabiki wangu ambao muziki wameumiss. Kwa hiyo nitafanya hapa hapa. Hata nitaenda mikoani tu, Mwanza, Shinyanga, Dodoma.
Hivi tutegemee TUNDAMAN siku moja naye atakuwa na chawa ambaye anamzungumzia.
Kivipi yani sijakuelewa?
Yaani utakuwa na chawa wako ambaye anakuzungumzia.
Chawa ni nini yani sielewi.
Chawa kama mtu ambaye anakuzungumzia na kwa upande wako, yani anazungumza kila jambo kuhusu wewe.
Kwa hiyo ukinizungumzia wewe chawa,
Sio style ya kisasa ambayo tunaweka siku hizi.
hamna mimi anizungumzia mtu yoyote. Kwa hiyo sitaji mtu ambaye si chawa kunizungumzia, sitaki hilo swala. Yeah, man.
Kuna baadhi ya watu wanakuweka kwamba TUNDAMAN ni mshikaji mkubwa sana na ALIKIBA na hana ukaribu na wasanii kama HARMONIZE na Diamond.
Yes.
Ni kweli mshua?
Mimi wote hao ni wadogo zangu. Mimi ALIKIBA ni ndugu yangu kabisa.
Lakini kama ukaribu upo sana kwa Ali.
ALIKIBA ni mshikaji wangu ambaye tangu tuimbe muziki ni mshikaji wangu mpaka sasa hivi tunaimba muziki, mpaka tunahamia makazi ambayo yuko pamoja.